Ndugu mwenyekiti wa chama chetu taifa, ambaye pia ni mgombea wetu wa urais na rais unayesubiri kuapishwa Maalim Seif Sharif Hamad, ndugu mwenyekiti wa wilaya wa mkoa Micheweni, naibu katibu mkuu, ndugu viongozi wote wa ngazi zote, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Ndugu wananchi, tukijaliwa tarehe 27 na tarehe 28 mwezi wa 10, Zanzibar pamoja na Tanzania itaingia katika zoezi muhimu sana la wananchi kushiriki katika uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu ni fursa ambayo wananchi huipata kila baada ya miaka 5. Nasema ni fursa adhimu na ni fursa muhimu kwa sababu fursa hii huwa haitokei kila wakati, hutokea kila baada ya miaka 5. Uchaguzi mkuu huu utakuwa ni uchaguzi wa 6 tangu tuingie nchi yetu ingie katika mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo ndani ya siku hizi 26 zilizobaki, Wazanzibari wote, Wazanzibari wenzangu, huu ni muda mwafaka wa kutafakari. Ni muda wa kutafakari kwa sababu tutakapoitumia vizuri fursa hii, tukijaliwa miaka 5 ijayo, hali ya maisha yetu itabadilika. Tukiitumia vibaya kwa ushabiki, basi yajayo miaka 5 badala ya kufurahisha yatakuwa ni mambo ya kukirihisha. Uchaguzi huu ni uchaguzi ambao unawapa fursa wananchi kubadilisha utawala. Lengo la uchaguzi ni kuwapa fursa wananchi kubadilisha uongozi, kubadilisha utawala. Sasa kwa kweli tunasema ni fursa muhimu sana ya kuitumia. Vyama vyetu kupitia wagombea wetu wataingia katika uchaguzi, na katika hali hiyo tunachokitafuta kikubwa ni uongozi wa serikali ya Zanzibar. Tunachokitafuta kikubwa ni kuwa wengi katika baraza la wawakilishi, bunge, rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na madiwani. Tukizungumzia uchaguzi wa Zanzibar, maana yake msingi wake ni kutaka chama chetu kupitia mgombea wetu awe ndio rais wa kuiongoza serikali ya Zanzibar kupitia chama chetu. Na tujikumbushe kidogo kwamba msingi wa serikali ya mapinduzi ni mapinduzi yaliyofanywa mwaka 1964, na wazee wetu walituhadithia kwamba mapinduzi haya yalikuwa na lengo, hayakuja tu. Wazee wetu walipoamua kumfukuza Mwarabu na kuwafanya Waafrika wenyewe wajitawale, walikuwa na malengo, na lengo la kwanza ni kumwondosha Mwarabu ili Wazanzibari wajitawale na Zanzibar iwe huru. Kweli si kweli? Tutafakari hali ya Zanzibar ikoje? Hali ya Zanzibar ikoje? Zanzibar haiko huru. Tulimuondosha Mwarabu mwenye ngozi nyeupe, siku chache akaja mkoloni mwenye ngozi kama yangu. Na Waswahili wanasema bora adui shetani kama adui kiumbe. Tulipata tena mkoloni mwingine mweusi, ndiyo anayetutawala, ndiyo anayetawala Zanzibar kupitia chini ya kivuli cha muungano. Hilo lengo la kwanza. Lengo la pili, tuliambiwa wazee wetu walipindua kwa sababu ya kuleta hali ya usawa na utengamano katika nchi. Kweli si kweli? Tunachokishuhudia leo ni kitu gani Zanzibar kinachoendelea? Kuna usawa?
Hakuna usawa, kuna ubaguzi uliokithiri zaidi ya ule uliokuwepo kabla ya 68. Jambo la tatu ambalo ndio lengo la mapinduzi ilikuwa ni uleta kudumisha amani pamoja na usalama. Tunachokishuhudia leo ni kitu gani? Tunachokishuhudia leo ni kitu gani? Juzi Rashid kaenda kutolewa, Bondi katolewa, juzi wengine wanatolewa. Kwa kweli sasa hivi kila mmoja hana uhakika wa usalama wake wakati wa usiku na wakati wa mchana. Kweli si kweli? Malengo ya mapinduzi yako wapi? Mapinduzi kwa kweli yamefeli na wameyafelisha kwa maksudi. Kwa hiyo ndugu zangu Wazanzibari, wakati tukielekea kwenye uchaguzi huu, tuna wakati nzuri wa kutathmini na kutafakari ili tupige kura zetu kwa uhakika wa kumchagua Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na wagombea wote wa chama cha ACT Wazalendo watubadilishie utawala katika nchi yetu hii. Katika kuchagua, tunachagua chama, lakini pia tunawachagua wagombea kwa namna walivyo. Leo tunashuhudia taifa kubwa la Marekani ambalo na wao wataingia katika uchaguzi mwezi Novemba. Leo hii katika siku mbili hizi wagombea wao wa urais wako katika debate, wanashindana na wananchi wanawaangalia, wananchi wanawapima nani wamchague mwezi Novemba. Na mimi nilitamani sana na natoa challenge kwamba Maalim Seif yuko tayari kufanya mdahalo na Hussein Ali Mwinyi. Hussein, je, Hussein ajitokeze na yuko tayari kusimama na Maalim katika mdahalo? Sasa tunataka tumweleze nani Maalim. Jamani, lazima tumjue nani Maalim. Maalim Seif kila mmoja anajua. Bahati nzuri hata mtoto akizaliwa leo, baada ya kumjua mama yake na baba yake, mtu mwingine watatu anayemjua ni nani? Mtu anayemjua ni nani? Maalim Seif Sharif. Maalim kazaliwa katika familia maskini, kaishi katika familia ya watu wa kawaida, kakulia katika mazingira ya watu wa kawaida, mpaka leo Maalim ni mtu wa kawaida, ni mtu wa watu. Tupigeni makofi. Nani kama Maalim Seif Sharif Hamad? Mie sitaki nimzungumzie Hussein Ali Mwinyi kwa sababu simjui, itakuwa mnafiki sana mjua, simjui mimi. Na namjua nani? Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif muda wake wote wa ujana pamoja mpaka kufikia leo, Maalim Seif amekuwa akiishi kwa kutamani na kwa kupigania kuiona Zanzibar inakuwa ni nchi yenye mamlaka kamili. Tumpigeni kofi Maalim Seif Sharif. Nani kama Maalim Seif Sharif Hamad? Hakuna. Maalim Seif amekuwa ni mtu mkweli, na Zanzibar tunahitaji kuongozwa na mtu aliyekuwa ni mkweli. Mwaka 87 mnakumbuka alituahidi nini? Atakuwa pamoja na sisi akiwa ndani ya serikali, akiwa nje ya serikali, akiwa nje ya chama, akiwa ndani ya chama. Maalim kalitekeleza, hakutekeleza? Huyo ndio Maalim Seif Sharif, huyo ndio kiongozi wa kuamini na kumtegemea. Nani kama Maalim Seif Sharif Hamad? Maalim Seif ni mtu mwenye subira kubwa. Katika karne hii hajatokea mtu akawa na mwenye subra kama Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim kafanyiwa mengi ya kuudhi, lakini mpaka leo Maalim subra yake ndio tunavyoona pale Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif ni mtu mzima na aliyekuwa tayari na mwenye hekima na busara. Wala utu uzima Maalim yeye hajitii podari za uso. ACT Wazalendo, Maalim Seif yeye hajitii podari za uso na kupara nyusi. Alivyo ndivyo alivyo. Ana hekima, ana busara kubwa sana Maalim Seif Sharif Hamad. Huyo ndio kiongozi wa kumchagua. Ndugu zangu, tukijaliwa tuutumie muda huu kwa ajili ya kujifanyia tathmini. Kura zetu tutazipeleka wapi? Kura zetu wapi?
Kwa wale ambao washaamua, tunaomba tuwakumbushe kwamba tarehe 27 na 28 kura zao kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Waliokuwa hawajaenda kuchukua vitambulisho wende wakachukua vitambulisho ili Maalim Seif Sharif Hamad tukijaliwa awe rais. Waliovunjika moyo warudi moyo ili tarehe 27 na 28 Maalim Seif Sharif awe rais wetu. Waliokuwa hawapo warudi ili Maalim Seif Sharif Hamad awe rais wetu tukijaliwa tarehe 28. Ndugu zangu, ukweli ni kwamba tayari tumeshinda. Ukweli ni kwamba tayari tumeshinda, na ushahidi wa kushinda ni huu kwamba leo CCM walikuwa hawataraji kama tutasimama kama tulivyo leo. Kweli si kweli? CCM walikuwa hawana ndoto kama Maalim itatokea siku tena atasimama kwa ajili ya kugombea urais. Kweli si kweli? Maalim Seif yule pale mgombea wetu urais, na yule tukijaliwa liwe liwalo, tukijaliwa ndiye rais wetu nini mwezi Oktoba tukijaliwa. Sasa ninachoombeni, walisema hawa kura watapiga siku mbili. Oha! Walisema kura ni siku mbili, kituko cha mwaka. Sie msimamo wetu tunawaambia mwaka huu tukijaliwa hakuna kuibiwa wala hakuna chochote kitakacho. Na wasitufanye sisi wapumbavu wakidhani kwamba sisi ni dhaifu. Sisi si dhaifu. Tunachokifanya sisi, maana wanatufanyia visa ili tuseme tunasusa. Sisi hatususi. Mwaka huu tutakwenda sambamba na CCM tukijaliwa. Kwa hiyo tunawaombeni sana ndugu zetu wa jimbo la Wingwi, ndugu zetu wa Micheweni, wa mkoa wa Micheweni, wa Pemba na Wazanzibari wote kwa ujumla, 2020 tukijaliwa Oktoba ni mwaka wa chama cha ACT Wazalendo. Tukijaliwa Maalim Seif Tulia, tukijaliwa hawa tutapambana nao mwaka huu. ACT Wazalendo, piga makofi.